Shukuru Mungu, mchezo ulikuwa mzuri. Ruvu Shooting walijituma kuhakikisha kwamba na wao wanapata chochote kitu, wameonyesha ushindani, lakini siku zote mkubwa ni mkubwa na mkubwa hanuniwi. Kwa hiyo congratulations kwa kocha, wachezaji. Umeona lile pila tikitaka ambalo lilikuwa linatakiwa na wana Simba, japokuwa kipindi cha pili Ruvu Shooting waliingia tofauti pia. Kama ni mwana michezo unaweza ukaelewa, walikuwa wanakuja sana upande wa Simba, lakini kwa kocha huyu niliyomuona kwa dakika 45 jinsi wachezaji ambavyo walikuwa wanacheza, kocha hataki pasi nyingi. Kocha unagusa unaachia, unagusa ukipiga pasi mbili unaweza ukafutwa hata kazi. Kwa hiyo anataka au unaweza ukafukuzwa ukakaa benchi hata miezi 6.
Ukipiga pasi mbili.
Kocha huyu wewe anataka unagusa unaachia, pila Madrid, pila Madrid, pila ambalo halina mambo, yani pila sio wenyewe, pila makorokoro, pila limejazwa kila kitu yani, si umeelewa? Kwa hiyo binafsi yangu nimefurahi, mnyama ametoka Dar es Salaam amekuja Mwanza na amehakikisha ameondoka na alama 3. Tunawapongeza wachezaji, kocha ambaye tupo naye. Huu ndio ukubwa wa kocha. Sasa mimi nataka kuuliza zile za habari za goli moja bila red card zinaendelea au tuache kwanza, tumwache kwanza Pablo Franco?
Kwa hiyo unataka useme kwamba Desemba 11 ifike mapema?
Tunawauliza zile taarifa za goli moja mpaka red card bado zinaendelea? Tunauliza ni swali, lakini tuwaambie waliokuwa juu waendelee kuisafisha nafasi yetu na waendelee kupiga na malumalu kabisa, kwa sababu Simba hii ni kubwa. Sisi tuna majeruhi 8. 8, umenielewa? Lakini umeona kilichokuja kutokea. Kuna watu wakipata pancha mchezaji mmoja tu nanga zinapaa, wana haha. Lakini sisi 8, wachezaji 8 wako majeruhi na wengine wako kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani Simba hii ni kubwa. Kikubwa ni waambie mashabiki wa Simba, mnivumilie na sauti yangu kama Subaru, lakini niwaambie mashabiki wa Simba kwamba timu yao ni kubwa na ni bora zaidi. Wasizihukumu ama wasihukumu timu yao kwa sababu ya matokeo. Wasiwe na zile fikra za nzi wa kijani, kwa sababu sisi ni Simba. Simba sio nzi wa kijani. Sisi tumelelewa kwenye weledi, tunaongozwa kiweledi kuanzia timu yetu mpaka viongozi, na sisi mashabiki tuwe kwenye weledi. Tunayo timu ambayo itakwenda kushinda shirikisho na itarudi kwenye mashindano yake ya klabu bingwa. Tunayo timu ambayo italichukua kombe hili mpaka sisi tuchoke. Wao wanasema wanacheza pira sambusa za nyama. Sisi tunawaambia safari hii watashinda kikombe cha kahawa, watasukumizia na sambusa za nyama. Ila sisi tunacheza pira tiki taka tiki taka, pira Madrid, Pablo Franco.
Alkaida basi, nataka nifahamu partnership ya Kibu Dennis pamoja na Meddie Kagere.
Oi oi, niambie wanangu wenyewe. Kisaya dede chumvi ya mawe.
Kipindi cha kwanza wameweza kuimaliza game kwa kuweza kufunga magoli matatu. Partnership yao unaizungumziaje?
Partnership yao ni partner ambayo naiona kama itakuwa nzuri sana baadaye kama mwalimu ataendelea kumwamini Kibu Dennis, kwa sababu ni utulivu tu wa Kibu Dennis ambao ameukosa, lakini kama vile angeupata angekuwa nao kwa muda mrefu, basi leo tungeshuhudia magoli 6 hapa. Lakini bado tu ana kiwewe kwenye miguu yake, lakini kwamba atulie tu, mwalimu anamwamini na mwalimu anahitaji watu wachezee mpira. Naona yani wachezee mpira hadi wa upande kichwani moja kwa moja. Naam, niambie.
Ukitazama bado tunaona kwamba mwalimu mpya mchezo wake wa kwanza, lakini ameweza kushinda mchezo wake kwa magoli mengi. Katika michezo ya nyuma Simba alikuwa anashinda 1-1 dakika 89 huko. Unadhani nini ambacho kimepelekea leo kupata hayo magoli? Ni staili ya mwalimu ambayo amekuja nayo, maanake mnaonekana kushambulia zaidi.
Siku zote chakula yatima ni kulia kimya kimya. Unaona? Kwa sisi wana Simba tulikuwa tunalia kimya kimya. Tumtake mwalimu aje aiunganishe timu vizuri. Japo kwa mwalimu ambaye alikuwepo alikuwa ni mzuri na tulimuelewa sana. Lakini sisi wana Simba ambao tunasafiri na timu yetu popote ilipo sisi tupo, tulihitaji mwalimu huyo aje, yani kiu zile za mashabiki azitulize. Leo hii tumeshuhudia lile tena kwamba kilio cha yatima kulia kimya kimya, leo tumefanyaje? Tumekiona. Yatima kilia kwa mbwembwe nyingi akagaragara, huyo sio yatima. Unaona, lakini yatima ni yule ambaye analia kimya kimya. Na leo tumeona mpira mzuri, mpira ambao yani una viwango vya ubora wenyewe, TBS mchanganyiko yani wa mabara yote.
Ndio, Desemba 11. Kwa hiyo unazungumzaje? Ije kama kesho?
Yaani hao sasa tunahitaji hata leo hii, hata asubuhi hii. Yaani ukiniamsha tu waje. Yaani nakupangia kile kikosi cha pili tu. Yaani sikuwekee mziki mzima. Yaani wao wanakufa mapema tu. Tena wao wanasema kabisa watakufa 4 kwa sababu wao wanachokiamini kwamba wana kikosi kizuri, unaona, lakini ukiangalia jinsi wanavyocheza au yani wanashikana shikana tu. Unaona, tia maji, tia maji ni nyingi. Unaona, wale mkavu.
Shukrani.